Jaribu kufikiria ni nani aliyetegemea taifa kubwa kama Marekani leo wawe wanashangilia kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz, au wawe wanashangilia au ongea kuhusu kufungwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz. Imagine mlango ambao mwanzo ulikuwa haujafungwa, ulikuwa uko huru tu, meli zinapita tu vizuri kabisa. Lakini leo hii kitendo tu cha IRGC kutangaza kuwa tumefungua sasa mlango bahari wa Hormuz, Donald Trump, rais wa taifa kubwa Marekani ambayo ni super power, kuposti haraka haraka kwenye mitandao yani na kushangilia na kuita waandishi wa habari haraka haraka kuongea nao. Jaribu kufikiria. Alafu mlango huo huo tena unafungwa, Donald Trump huyo huyo tena haraka haraka, Iran wasicheze na akili zetu sisi. Yani malengo ya vita yamehama kabisa kabisa. Na kuna watu hawatuelewi tunaposema Iran ameshinda. Mmoja aliwahi kuniuliza akasema, unasemaje Iran ameshinda ili hali tunaona viongozi wao wameuawa, tunaona miundombinu pale imepigwa. Sasa watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani ushindi wa vita ni je, malengo yaliyokupeleka vitani umeyakamilisha? Malengo yote ya Marekani pamoja na Israeli hayajakamilika kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni regime change. Haya mengine yataenda yenyewe. Utawala ukibadilika, maana yake wakimweka mtu atakayeweza kupokea oda kutoka Tel Aviv na Washington, huyu mtu maana yake hatatengeneza hayo makombora ya masafa marefu, lakini pia nyuklia ataachana kabisa na huo mpango. Kwa hiyo lakini unaona lengo hilo halikutimia, na Irani wakabadilisha namna, wakampeleka Marekani huko kwenye mlango bahari wa Hormuz, na matokeo yake Marekani anashangilia mlango bahari wa Hormuz ukishafunguliwa, anashangilia, haya umefungwa tena, anasema Irani hawa wanacheza na akili zetu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu Irani si kama mataifa mengine ambayo Marekani alikuwa amezoea kuyavamia vamia. Nikwambie, unaona Iraki haikuwa na uwezo mkubwa sana kama Irani, lakini bado ilimsumbua Marekani. Na Marekani hakuenda mwenyewe, walienda na washirika ambao ni NATO, walienda wote pale kumsaidia Marekani kwa ajili ya kupigana na Saddam Hussein, lakini ilimsumbua sana Marekani. Vipi kwa Irani inakuwaje? Okay, tuachane na hiyo. La kwangu hapa nataka kuongea ni uranium ambayo iliyorutubishwa. Maana kumbuka, Irani ana uranium zaidi ya kilogramu 10,000, zaidi ya kilo 10,000. Lakini uranium ambayo imerutubishwa kwa kiwango kile cha kuelekea sasa kutengeneza silaha, maana kiwango cha asilimia 60, na inachukua wiki kadhaa tu kufika asilimia 90 ili tayari uwe na mabomu ya nyuklia. Kwa kiwango hicho, hizo kilo ni kilo 440, wengine wanasema 450 mpaka 460, okay, whatever. Lakini mimi nimekuwa nikikupa figa ya 440 kwa sababu ndio taarifa ambayo jeshi la Irani limekuwa likiitoa. Wana kilo 440 za uranium ambayo imerutubishwa kwa asilimia 60, ambayo nimekuambia inachukua wiki kadhaa tu kufikia asilimia 90 ili basi uwe na bomu la nyuklia. Na kama nilivyokuambia kuwa bomu la nyuklia linahitaji kilo 25 bomu moja. Kwa hiyo kwa kilo hizi 440 mpaka 460, maana yake ni kuwa wana uwezo wa kutengeneza mabomu 9 mpaka 12, ambayo ndio imekuwa sasa ugomvi na Marekani kuwa hatutaki wewe utengeneze mabomu haya ya nyuklia kwa sababu wewe ni hatari, wewe ni gaidi, wewe ni kichaa, na ukitengeneza hivi basi watu watakufa ovyo ovyo. Maona ndio sababu ambayo wamekuwa wakiiongelea hiyo. Lakini kama unavyojua mbwa ukitaka kumuua mpe jina baya. Ukweli sivyo ulivyo ukweli wa mambo. Okay, tukiachana na hiyo. Sasa kuna uranium ambayo pia imerutubishwa kwa viwango hivyo vya asilimia kama 20 ambayo wanasema ni kwa ajili ya masuala ya research mbalimbali, lakini kuna asilimia 3 mpaka 5 kwa ajili ya nishati. Kwa hiyo inajumuisha sasa uranium yote ambayo imerutubishwa kwa hivyo viwango inafika kilo 2,000, ambazo hizi kilo 2,000 mlimsikia juzi Donald Trump akisema kuwa ile tutaichukua na Irani wametupa. Sasa kumbe chini ya pazia ni kuwa Donald Trump alitaka kuhonga pesa ambazo ni bilioni 20. Pesa, honge pesa bilioni 20. Na hizi pesa sio pesa za Marekani, no, ni za Wairani hao hao. Yanataka wapi? Kwa sababu ni pesa ambazo wamezifreeze kwenye mabenki haya, hasa kama Korea Kusini na Qatar. Kwa hiyo maana kama unavyojua kuwa Irani wanauza mafuta na kuna mifumo hii ambayo ni mifumo ya kufanya miamala, na huwa wanawekeza pesa yani kwenye mabenki. Hata Urusi ndo alifanya hivyo, hata Ulaya huko uliposikia mali za Urusi wamezifreeze watu wa Ulaya, ndio hivi hivi hiki ninachokuambia hapa, na nataka unielewe na usikilize. Ni kwamba zile fedha Irani si wanafanya biashara ya mafuta, kwa zile fedha wameziweka kwenye hizo benki na Irani ikawekewa vikwazo. Baada ya kuwekewa vikwazo, wakafrizi zile pesa ambazo ni bilioni ngapi? Bilioni dola za Kimarekani bilioni kama 70. Bilioni 70 dola za Kimarekani. Kwa hiyo wamezifrizi kwenye mabenki haya ambayo ni benki kama nilivyokuambia Qatar, na huku upande wa Korea ambayo ni Korea Kusini. Kwa hiyo sasa inafika mahali Irani wanataka zile fedha, labda kwa mfano sasa utahitaji mtupe bilioni 7 ili wataulizwa maswali mengi, kwa nini mpewe hizo fedha? Hizi fedha bwana, tunataka labda tuna ujenzi hapa. Hapana, hizi fedha hatuwezi kuwapa, ni nyingi sana. Na unakumbuka kipindi cha utawala wa Joe Biden, Irani waliomba fedha ambazo zilikuwa ziko pale Qatar, na ule utawala ukawaidhinishia zile fedha kama bilioni 7 hivi nakumbuka. Baada ya kupewa, Israeli kalaumu sana, kwa sababu baadaye ndio tukaona Hamas wameishambulia Israeli. Kwa hiyo Israeli wakaunganisha lile tukio, wakasema kuwa mmeona, baada ya kumpa huyu fedha, hizi fedha ndo amegawa kwa haya makundi yake ambayo watu wa magharibi wanaita makundi ya kigaidi. Kwa amegawa kwenye haya makundi yake, ndio maana sasa tumefika mahali ambapo hizi fedha sasa zimeenda kusaidia hayo makundi. Lakini ukweli ni kuwa aliyekuwa anawapa pesa Hamas alikuwa ni Benjamin Netanyahu. Tena zilikuwa zinatokea huko huko Qatar. Yaani hii ili kumsustain yeye kisiasa aendelee kubaki pale. Lakini Hamas inaonekana sasa baadaye waligeuka. Sio Iran iliyokuwa imewapa pesa. Kwa hiyo unaona kitu kibaya lazima ataangushiwa mtu ambaye sasa ndio anaonewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo zile fedha ilikuwa haiwezekani kuzichukua zile fedha. Sasa hii juzi hapa, kumbuka wakiwa kwenye maongezi Islamabad nchini Pakistan, ukumbuke kuwa Iran walisema kuwa tunataka kwanza zile fedha zetu ambazo mmezifreeze, zile asset zetu inabidi mzitoe, yani mtupe sisi kwa sababu ni mali yetu, alafu vikwazo mtuondolee. Ndio pale sasa maongezi yakawa ni kuwa tutawapa bilioni 20, lakini mnatakiwa nyinyi mtukabidhi hiyo uranium ambayo sasa ndio mnataka kuelekea kutengeneza nini? Kutengeneza hayo mabomu. Kwa hiyo ina maana hizi bilioni 20 dola za Kimarekani ni kwamba Marekani alitaka atumie hiyo kuwapa Irani ili yeye wampe uranium. Lakini kumbuka nimekuambia pesa sio za Wamarekani, ni fedha hizo hizo za Irani, michezo wanayocheza ni fedha hizo hizo za Irani bilioni 20 ambazo walitakiwa sasa wao wazitoe kule kwenye huko waliko freeze hizo fedha alafu wampe. Na ndio maana unaona kama unakumbuka vizuri, unakumbuka Irani waligoma kuingia kwenye kile kikao, wakasema kwanza haya yatimizwe, na tukapewa taarifa kuwa makamu wa rais alikuwa anaongoza ule mkutano kwa upande wa Marekani, alikuwa anaongoza kile kikao, akasema hilo basi linawezekana. Kumbe ni hizo bilioni 20, kwa maana kuwa tunawaachilia hizi bilioni 20, nyinyi mtupe uranium. Naona michezo ya Marekani. Lakini kifupi ni kuwa Irani walikataa, wakasema hii michezo sisi hatutaki, na kama mkiamua kucheza michezo ya namna hii basi wacha vita viendelee. Kama mkiamua kucheza michezo ya namna hii. Na juzi hapa Donald Trump anautangazia ulimwengu, anasema Irani wamesema watatukabidhi uranium, na mamlaka ya Irani imekataa ikasema hapana, inatakiwa taarifa mzisikie kutoka kwetu sisi na sio kuwasikiliza watu wengine, yani wakimaanisha sasa hao Marekani, Donald Trump vile anavyoongea. Kwa hiyo Wakasema kuwa hii uranium, na hii wameongea kabisa, sasa hii hatuwezi kuitoa kwa sababu hii ndio asset ya Iran, na kama tukifanya hivyo itakuwa tunawasaliti wananchi. Na ni ukweli, kwa sababu wakiitoa hiyo uranium waseme waikabidhi, hata wakisema waikabidhi kwenye nchi ya tatu ambayo ni Urusi. Juzi hapa mnakumbuka Urusi akasema ili kuepusha vita basi wanipe mimi Urusi hiyo uranium ni kae nayo, basi ili kuepusha vita. Kama tatizo ni Marekani anaona kama uranium ikiwa pale basi Iran ataweza kutengeneza mabomu ya nyuklia, basi nipewe mimi nikae nayo. Ni jambo ambalo limewahi kufanyika mwaka 2015 wakati wa utawala wa Obama. Kuna kiwango kikubwa sana cha uranium ambacho alipewaga Urusi, kwa sababu Obama unajua alipoingia alikuja kusema kuwa sasa Iran nyinyi ili tukae vizuri na mimi nitawaondolea vikwazo, hiyo uranium mnatakiwa muitoe kwa sababu ndio wasiwasi wetu. Kwa wakaitoa ile uranium wakamkabidhi Urusi, na ndio pale akaondolewa vikwazo Iran kwenye utawala wa Barack Obama. Na Benjamin Netanyahu alilaumu sana hicho kitendo, akasema Obama unawapa nguvu hawa ya kujipanga kwa sababu tulikuwa tumewabana kabisa kwenye kona. Kwa hiyo utawala wa Irani kwa sasa umesema hauwezi kutoa hiyo uranium kwa sababu kama ukitoa itabidi ueleze wale watu 2000 waliokufa wamekufa kwa sababu gani. Kama kulikuwa na uwezekano wa kuitoa hiyo uranium, kwa nini ikabidi mpaka ugharimu maisha ya watu? Okay, wale viongozi wengi waliokufa, viongozi wa ngazi za juu wamekufa kwa sababu gani? Kama kuna uwezekano wa kuitoa uranium, si ungeitoa tangu mwanzo? Lakini Irani kamwe hawataweza kufanya hivyo, pamoja na kuwa wamegundua wana silaha nzuri zaidi kuliko hata mabomu ya nyuklia, mlango bahari wa Hormuz, lakini ile uranium kamwe hawawezi kuitoa. Kwa hiyo ila watu wasiwe na wasiwasi kuwa labda Irani unajua hatatoa hii uranium, si kweli. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Donald Trump au Marekani walitaka kuinunua hiyo uranium kwa dola za Kimarekani bilioni 20, lakini kumbe wakati huo huo ni fedha za kwa wao walizowawekea nazo vikwazo, walizo freeze zile mali, ndio wanavyofanya hiyo michezo yao. Asanteni sana wana IBM Channel, nawashukuru.